Yako nina imani itakuwa amekimbia, kwa sababu siku niliyokuja mwanzo nilionana naye yeye ana kwa ana. Dhamira yangu mimi kwamba mfanye biashara kwa sababu mna ruhusa zote za serikali, lakini msipofuata maelekezo na utaratibu uliowekwa mtakuja kutulaumu, ila hatutarudi nyuma.
Kibali chako cha muziki kiko wapi?
Muda wa mwisho leseni hii kutumika saa 6 za usiku. Wewe unapiga kwa leseni ipi? Utalii umekuwa sasa unapata shida kwenye mkoa huu kwa sababu ya mziki usiodhibitiwa. Nikisikia umerudia hiki, nitakuja kuchukua hatua za kisheria. Nawashukuru. Unakumbuka kwa nilishakuletea barua?
Ndio.
Kwa hiyo kuja kwangu, barua yangu, vyote umedharau. Hii tabia ndugu yangu utakuja kuchukia. Tunafahamu hata watalii wako wachache wanaopenda hizo starehe za kupita muda. Walau muwe mmejenga sehemu ya soundproof iwanufaishe wale wachache tu ambao watakuwa wanahitaji. Huu mziki wenu unatuharibia biashara ya utalii kwenye ile eneo. Sasa tusipoilinda biashara ya utalii, maana yake ni kwamba nyinyi mtanufaika manufaa ya muda mfupi, lakini mtaliacha taifa likiwa limeathirika kwa athari ya muda mrefu. Wasimamizi wao ni sisi. Kama sisi ndio twenye dhamana ya kusimamia taifa katika maeneo yetu, kuona kwamba tunalinda maslahi mapana ya taifa ya muda mrefu, haitawezekana kuna siku tukaona tija ya hii biashara. Dada yako yuko wapi? Zima mziki. Una leseni ya DJ?
Hapana.
Hauna? Sasa kwa nini unapiga muziki? Huyu anayepiga muziki hana leseni, umemtoa dawa. Wewe mwenyewe leseni yako unayoniambia unayo sijaiona, lakini hata ningeliiona. Katika kifungu cha 4 cha angalizo kwenye hiyo leseni imetoa muda wa kupiga muziki mwisho saa 6 za usiku. Sasa hivi saa ngapi?
Saa 8 sasa hivi.
Ninachotamani ufanye biashara yako kwa mujibu wa vibali ulivyopewa, ila ukishindwa kufuata utaratibu, nitafunga biashara yako kwa maslahi mapana ya taifa. Unanielewa? Sisi hatuhitaji kuwa na utalii wa ngono wala utalii wa dawa za kulevya. Mimi nadhani ujumbe wangu umefika. Kijana, umekuja kutoka Dar. Kama unataka kufanya kazi Zanzibar, fuata utaratibu. Ukishindwa kufuata utaratibu, tutakuadhibu hapa, alafu tutakurejesha kule, nako pia tutakuadhibu. Ninatoa onyo la mwisho la mdomo. Nimeshatoa la maandishi na nimeshatoa la mdomo. Hatua itakayofuata ni utekelezaji kwa vitendo. Sitakuja kuongea nanyi hivi. Ikiwa la mziki, nitachukua hatua za kimziki. Ikiwa ni la baa kusababisha dawa za kulevya, nitachukua la dawa za kulevya. Ikiwa ni la ukahaba, nitasimamia la ukahaba. Ni jukumu lenu kuona kwamba hayo yanasimamiwa katika maeneo yenu ya biashara. La dawa za kulevya, nikibaini kuwa baa yako inahusika, sheria ya sasa tunataifisha mpaka baa yenyewe. Naomba nitoe hilo onyo. Asante. Natoa angalizo kwamba mziki upigwe kwa mujibu wa maelekezo ya leseni zenu. Nje ya hapo, nikija nitachukua hatua zinazostahili. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu nyinyi kama wawekezaji wadogo mnayo haki yenu, lakini bado tuna na utalii mkubwa ambao nchi kama nchi tunautegemea kwa kiasi kikubwa kwenye kukuza uchumi wetu, nao tunapaswa tuulinde. Kwa hiyo hatuhitaji kwamba uwekezaji huu wa baa hizi na migahawa midogo uende ukaue utalii kwa upande wa pili. Ikitokezea hivyo, lazima udhibiti uwepo. Ndio maana tumetoa hizo barua za angalizo. Sasa na wewe kwa sababu umeniambia hamjaambiwa na shehe hamjakaa, lakini leo hili chukua ni onyo langu mimi mkuu wa mkoa la mdomo, likifuatiwa na onyo la barua. Kwa hiyo barua itakuwa imetoa ufafanuzi wa kina.
juu ya maelekezo ya serikali kuhusu hilo. Tumeelewana vizuri. Ni matumaini yangu kwamba sitakuja kukuingiza kwenye changamoto za kuvunja sheria kwenye upigaji wa muziki. Hayo ndio matumaini yangu. Na la pili, naunganisha kabisa. Nungwi nimepata taarifa kuwa kuna dada poa wengi. Na hizi baa zetu hizi baa zenu hizi ndio sehemu ya maficho ya hao dada poa. Nao ni sehemu ya changamoto ya kuharibu utalii kwenye huu mkoa. Ukiwa ni mmiliki wa baa, na kusihi sana, na natumia nafasi kuwasihi wengine pia, wasiruhusu biashara ya ukahaba kwenye mkoa huu. Atakayeruhusu biashara ya ukahaba, na yeye najua atakuwa ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo sitamshughulikia kwa mziki pekee, nitamshughulikia kwa mziki na kuruhusu biashara ya ukahaba, na nitachukua hatua za kisheria, na nikikosa moja kwa moja za kisheria nitachukua hatua za kiutawala. Kwa hiyo hilo naomba lichukue kwa uzito wake.